Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana.
Alipo Bwana,
Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana.
Alipo Jehova,
Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana. Possible.
Possible, possible, possible. All things are possible, possible,
Possible, possible, possible. All things. Hallelujah, hallelujah. Numbers chapter 14, verse 28. The Bible says, "Say to them, as I live, says the Lord, just as you have spoken in my hearing, so I will do to you." Asubuhi ya leo, wewe unayenitazama, Bwana amesema maneno utakayonena asubuhi ya leo, hayo ndiyo maneno Bwana atatumia kukubariki. Na katika Mathayo 26 mlango wake ni wa 26, nataka tushiriki meza ya Bwana asubuhi ya leo. Wewe ambaye unanitazama, chukua kikombe chako cha maji, andaa maji moto ama warm water, uandae yale maji. Nataka nikuombee, naye Bwana anaenda kukubariki. Kama wewe ni mgonjwa, kama uko na udhaifu kwa mwili, kama unasikia uko katika vifungo mbalimbali, Bwana anaenda kukuinua. Nami nabariki kikombe hiki cha damu ya Yesu Kristo. Mathayo 26:26. Wacha tusome. Matthew 26:26. And as they were eating, Jesus took bread, blessed and broke it, and gave it to the disciple and said, "Take it, this is my body." Then he took the cup and gave thanks to them, saying, "Drink it from all of you, for this is my blood of the new covenant." Natakasa damu hii kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Natakasa mkate huu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Utakaposhiriki meza hii asubuhi ya leo, ukiwa kwako kwa nyumba, navunja nguvu zote za udhaifu, navunja nguvu zote za giza, navunja nguvu zote za magonjwa na maradhi, navunja nguvu zote za utawala wa giza katika jina takatifu la Yesu Kristo. Na nena juu ya hayo maji ambayo umeweka kwa glasi, natakasa maji hayo kwa damu ya Yesu Kristo na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Utakapotumia hayo maji, magonjwa yote yaondoke, ufukara wote uondoke katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, tumeomba tukiamini. Amen. Thank you Jesus. Tunaposhiriki meza hii, nanena kibali katika familia hii, nanena kibali katika ndoa hii, nanena kibali ndani ya jamii hii. Baba wa mbingu na nchi, utukuzwe milele na milele, maana siku ya leo nanena utakaso katika familia zetu. Nainua mkate huu na ubariki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baada ya kula mkate huu, tunabadilishiwa mili zetu, mili ya magonjwa na maradhi ikapate kuondoka, Mili ya umasikini ikapate kuondoka, mili tuliyovishwa na mababu zetu, mili ya umasikini, mili ya ufukara ikapate kuondoka, mili ya mahangaiko ikapate kuondoka katika jina la Yesu. Baba, tunatuvishe mwili mpya, mili zilizotokwa na damu zikapate kukauka, wanaotokwa na damu, wale ambao ni tasa, wanawake ambao hawazai, wanawake ambao wana mume, watakaposhiriki meza hii wakapate waume, watakaposhiriki meza hii wakapate watoto, watakaposhiriki meza hii wakapate kufunguliwa katika jina la Yesu. Waume ambao wamefungwa watakaposhiriki meza hii wakapate kufunguliwa kwa damu ya Yesu. Tumeomba tukiamini, amen. Akainua kikombe akakibariki, akasema, nyweni damu hii ya agano, maana kupitia agano ya damu ya Yesu tulisamehewa dhambi zetu. Asubuhi ya leo Bwana, huyu mtazamaji anapoinua hiyo kikombe mbele zako ya hiyo maji, tunayabadilisha kuwa damu ya Yesu. Atakapokunywa hiyo damu ya Yesu, Baba, msamehe dhambi na makosa ambazo ametenda kwa kujua na kutojua. Baba, agano lako na Lawi, agano lako na Ibrahimu, Isaka na Yakobo likazidi kututawala. Baba, hii ni wiki ya kubarikiwa, hii ni wiki ya kuinuliwa, hii ni wiki yenye baraka. Bariki wa mama hawa ambao wako kule Saudi Arabia, bariki wasichana hawa wako kule Saudi Arabia, bariki mama huyu ambaye ako kule Italy, bariki hawa ambao wako Marekani. Wanapotumia kikombe hii, maradhi na magonjwa si sehemu yao, ufukara si sehemu yao, vifungo sio sehemu yao, katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. In the name of Jesus Christ, nabariki nyumba yako, nabariki watoto wako, nabariki familia yako, nabariki ukoo wenu. Unapotoka kwa morning devotion ya asubuhi ya leo, umetoka ukiwa umebarikiwa. You are blessed when going out and you are blessed when coming in. In the name of the Father and of the Son and the Holy Spirit, I pray and I believe the Lord you have done it. In Jesus' mighty name, I pray. Amen. Utatenda, utatenda, itachukua muda, najua Bwana.
Utatenda.
Ona hata kama itachukua muda, najua Bwana
Utatenda.
Ona hata kama itachukua muda, najua Bwana
Utatenda.
Hata kama imechukua muda, najua Bwana
Utatenda,
najua Bwana
utatenda,
najua Bwana
utatenda,
najua Yesu
utatenda.
wewe ni mwaminifu,
Utatenda.
Baba, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, naleta mtoto huyu
Furaha.
Naleta mtoto Furaha mikononi mwako. Neno la Mungu linasema, if you fully obey the Lord your God and carefully keep all commands that I am giving you today, the Lord your God will set you high above all the nations.
Ninamwombea mtoto huyu, mtoto Baraka, ninamtuma na kibali Furaha, mtoto Furaha, ninamuanoint kwa damu ya Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Baba wa mbinguni, mtoto huyu Bwana ameleta furaha ndani ya hii nyumba, ameleta furaha ndani ya hii familia, ameleta furaha ndani ya hii jamii, katika jina la Yesu. Baba, namletea mtoto Furaha kibali kutoka kwako, nami namfunika mama yake kwa damu ya Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba tukiamini. Hata kama itachukua muda, najua Bwana
Utatenda.
Hata kama itachukua muda, najua Bwana
Utatenda.
Beba hivyo, itachukua pole pole, najua Bwana
Utatenda.
Hata kama itachukua muda, najua Bwana
Utatenda.
Najua Bwana
utatenda,
ni mwaminifu.
utatenda,
Najua Bwana
utatenda.
si kama sio sisi.
Baba, tunashiriki meza hii kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Pamoja tunashinda kazi za shetani. Tunashiriki hii damu ya Yesu tukiomba Bwana, usikumbuke dhambi zote ambazo tumekutenda, utuoshe na ututakase. Tunasema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba, ninabariki mkate huu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba, kupitia mwili wa Kristo uliweza kutuondolea mwili wa laana, nami naondoa laana kwa mtoto huyu Furaha, naondoa laana kwa maisha ya Pascaline, ninaondoa vifungo katika maisha yake. Baba, umbariki na mtoto mwingine, tunaitisha mwingine na mwingine na mwingine, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tupe mwili mpya ambao uko na uwezo wa kubeba watoto na uko na uwezo wa kuzaa. Kwa jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen.
Hata kama
Itachukua muda, najua Bwana
Utatenda.
Hata kama itachukua muda,
najua Bwana.
Utatenda.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, napokea hii dhabihu mikononi mwangu kupitia hii sadaka, namaliza zile sadaka zingine zote za mashetani, za madevil worshiper, za wachawi na waganga, kinyume na maisha ya hii familia, katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Namtia wakfu mtoto huyu siku ya leo, Jumapili ya leo ya tarehe 2 mwezi wa 8, ninamtia huyu mtoto wakfu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Yes. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Bwana, mlinde mama huyu.
My Father.
Baba.
Wakfu mtoto huyu, ninamtia wakfu mtoto huyu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ninamfunika mtoto huyu kwa damu ya Yesu. Mtoto huyu ataishi kukupenda. Mtoto huyu ataishi kukutumikia. Ninampanda katika madhabahu, ninampanda katika hema ya Bwana, ninamtenganisha na nguvu zote za kuzimu, maroho zote za giza hazina kazi juu ya huyu mtoto. Ninamzingira kwa damu ya Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Baba, nasema ni asante. Namfunika mtoto Msonye kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Hata kama itachukua muda, najua Bwana.